Hiyo haifunguki, utajiumiza bure.
Wewe inawezekana vipi?
Ndo na mimi nashangaa hivyo hivyo, na mimi najiuliza kwamba hiyo inawezekanaje?
Ah we. Wewe naijua hiyo.
Ah, hebu acha uoga basi. Mbona mimi sijaiogopa?
Ah we. Naijua hiyo.
Sikiliza, nenda kampelekee mkuu. Akiangalia kuna nini humu ndani atatuambia. Acha kuogopa ogopa bwana.
Wewe sasa kwa mfano ikabadilika njiani tunafanyaje? Ikawa pombe.
Yaani unawaza pombe tu, hebu achana masuala ya pombe basi.
Sema ikiwa pombe ninywe.
Eh.
Lakini hii kiboko sijapata ku
Mbona unarudi tena jamani?
We. Nilisahau kipoza koo changu. My friend, I love you so much.
Unajua acha masiala.
Wewe usinipangie. Unajua utamu wa hii kitu au unaropoka ropoka. Alafu fanya mpango basi tule unakatakata mboga kidogo kidogo kama umeomba.
Waisha basi.
Tulia, usinipangie. Wewe unafikiri bila kuweka mafuta ya gari inaweza kutembea?
Eh, haya bwana.
Mkufu, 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 mkufu unazua kizaza.
Kadhaa rasta.
Ah, Maguru.
Oa.
Vipi mwanangu?
Kama kaa vipi hapo?
Hapa mwanangu sio shwari hapa.
Vipi tena mzee mwenzangu?
Ah, kuna majanga mwanangu. Hapa kaja mtoto mmoja hivi wa kike.
Eh.
Kuna dada kaja hapa. Shone kiatu. Chukua nishapata naye bei na shona, kapokea simu. Ya simu hapo kaondoka haraka haraka. Lakini sasa kabla hajaondoka kaacha pochi. Papa fundo kaenda kupokea simu. Alipoondoka si ndo kimoja. Chuma haijarudi.
Mhm.
Ah. Kiatu kile mimi nimekiacha hapo na fresh nimekikuta. Ila pochi imepotea. Ile pochi ambayo kaiacha.
Ah. Sijakuwa umejiongeza hapo.
Sasa jiongeze kwa nini mwanangu, watu wanaacha vitu vingapi hapo?
Zapo shida inapotea poteaje na wewe?
Ah, kama vitu vingine vinavyopoteaga tu.
Eh, tuendelee sukati.
Umeona?
Mm.
Sasa kwa sababu yeye alinipigia simu baada ya kuwa alivyoondoka hajarudi, alinipigia simu, kwa namba zake ninazo.
Mm.
Nimempigia hapa ili nimuulize. Bwana, mule kwenye pochi kuna kitu gani labda cha thamani ambacho mimi naweza nikakulipa? Yaani kuna vitu gani ambavyo mimi nilipe sasa? Amejibu jibu moja.
Mm.
Ameniambia mule bwana kuna mkufu na simu ikakata. Yaani kaishia kwenye mkufu na simu ikakata. Piga simu, piga simu na yeye apokee. Yaani sio apokee, yaani simu haijulikani, yaani haipatikani, yaani simu inakata.
Hebu subiri kwanza. Sasa hapo mwanangu kwenye mkufu.
Eh.
Ngoja nikae sawa. Yaani unajua unachokizungumzia ndio umekiota jana. Usio mkufu mwanangu.
Yaani
Huo mkufu nimeuota mwanangu, afu ulikuwa unakuhusu wewe. Kwa sababu gani ujue?
ngoja kwanza.
Eh.
Kwa hiyo mwanangu wewe unavutia chooni, unavutia nje.
Manta. Mara sote wana imani, naomba uniamini.
Ah, sawa, ina maana Maguru. Yaani wewe mara tu ushaujua mkufu na ushauota jana.
Kimenishangaza kusikia unaongea habari za mkufu wakati mimi jana nimetoka kuota, ndio maana nimeshangaa. Na wewe yuko sasa, wewe nisikilize za usikie nachotaka kukwambia.
Wewe Rajiv, unaitaita tu kiboya boya tu. Sema shida yako, unataka nini? Sasa mbona bia hakuna? Mhudumu, lete kama tulivyo, bosi analipa.
Kuhusu kunywa, kula na vitu vinginevyo, kwangu mimi ni kazi ndogo sana, ila nimekuita hapa nina lengo hili moja. Una mzigo wangu na nauhitaji.
Oh, unanitisha au? Kama unijui umeniita nini shobo? Alafu ukiniita weka vinywaji mezani, weka vyombo. Leta vyombo tupige, alafu ndo tunazungumza. Mimi napenda napiga bia, nafanya mazungumzo yanakuwa yanaenda vizuri.
Nisikilize. Na uwezo maradufu ya uwezo mliokuwa nao ninyi, halafu mimi sio wa sayari hii. Na uwezo wa kufanya jambo lolote endapo hatutoshea mawazo katika hili. Una mkufu wangu, hivyo fanya juu chini nipatie mkufu wangu.
Haya, nakusikiliza.
Utanisikiliza au hutaki kunisikiliza?
Haya, endelea, endelea.
Nimemuona mdada fulani hivi ananivalisha ule mkufu. Alikuwa ananiambia maneno gani sijui mkufu utanisaidia, akinihitaji sijui. Mimi sielewi, unajua mambo ndio tunakumbuka hizo. Ila muonekano wake aliokuwa nao sasa ana minywele nywele fulani katimua timua. Afu ana nini kavana na mshanga. Tuachane nayo. Akaja akanivalisha ule mkufu. Baada ya kunivalisha sijakaa sawa na sasa tu naniita. Nageuka na kuona yeye mwanangu. Umeona kibaya zaidi sasa. Wewe ukaangalia ule mkufu na ukaniambia mkufu ni wa kwako. Sasa niwaambia mkufu sio wa kwako, nimepewa na mdada.
Yaani mimi huyo.
Wewe ndio Eh, unaniita.
mtoto wako wewe. Wewe sikiliza bwana. Wewe yule mdada atakuwa umemuona hapa kati analeta kiatu. Kwa hiyo umeenda kukaa, umeanza kutunga hadithi yako ni kichwani yani. Umefuta picha, unakuja kunipanga.
Wa, marasi wana imani lakini wewe mwanangu una imani.
Mara ishakuwa hayo.
Kwa sababu nachokwambia tu kuniambia utamasikia. Nimekuota wewe na huyu dada na huyo mkufu na mwisho wa mkufu na wewe unadai mkufu na ukaanzisha ugomvi mwisho wa siku.
Aliyekuja anakwambia mimi, huyo dada anakwambia ndio hivyo anavyosema wewe. Anajua hizi zimekaa fresh yani kistimu fulani hivi ana kishepshepu.
Sasa mimi sijui kama ni ile sifa ambazo unaongelea ni sifa zile zile za msichana ambaye nimemuota. Tayari nimemuota mimi ni peace kali. Oya.
Ndio humo.
Wewe mbona ukawa unanitisha? Unanitisha au vipi? Yaani umeongea umeona nimekaa kimya unanichukua unaniweza namna gani vipi yani? Wewe mimi sina mkufu, umetumwa? Au hicho kibia chako kimoja umekunywa hapo sisi cha Bukujero kinakuvuruga? My friend, usione watu tunatembea na vyombo kichwani ukachukulia poa. Kama huwezi pombe, acha shobo. Wewe vipi wewe? Au umetumwa wewe? Unaona watu wanapita pita, unasobokea sobokea nyoko nyoko nyoko. Sipendi sobo, nataka sobo na watu wenye hela. Wewe maskini unaniletea shobo za nini? Chana na mimi. Na siku nyingine ukiniona napita hapa, usishobokee. Unanielewa?
Raji, nitakufanya kuwa special. Nitakufanya kuwa wa pekee na mtu yoyote hataweza kukusogelea. Lengo la kuja kwenye dunia hii ni kumtafuta uwe mkufu. Na mtu mwenye mkufu huo nimempata na si mwingine ni wewe. Hivyo basi sihitaji tuzunguke. Endapo ukinipokea kwa wema, basi nitakuwa mwema kwako. Kama utahitaji mabaya ya kutokea,
Afu wewe achana na mimi, nakwambia kabisa yani. Achana na mimi. Sio unanielewa? Mimi sitishiwi wala sitishiki, mimi ni kontrawa mwamba. Alafu usichokijua sasa, mimi naitwa Master PhD, Master of Alcohol. Mimi ni kontrawa mtaa mzima wananijua. Alafu ukipenda sobo na mimi uwe na hela. Unaweka bia mezani tunazungumza. Unaniletea sobo hata bia zenyewe huna bana.
Mtazame vizuri.
Wewe tulia. Unajifanya una vitu vya kunipa unazuia bia. Alafu hii naona kabisa sio pigo zangu hizi. Sijui vibia vya shilingi ngapi hivi, sio pigo zangu kabisa. Alafu sitaki mazoea. Ukiona napenda sitaki sobo. Hela yenyewe huna, unashobokea shobokea. Unajifanya oh mimi nakujua. Wewe unanijua kwa sababu mimi ni kontawa, najulikana mtaa mzima. Mimi maarufu kontawa PhD alcohol, mtaa mzima wananijua. Muuliza hata mpiga matofali anijui mimi.
Mkufu, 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 mkufu unaleta mizozo. Mkufu, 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 mkufu.
Kwa vipi, mbona unatoa ndoo yangu? Yaani hata salamu huna, unatoka tu huko unatoa ndoo yangu hapa vipi kwani?
Hapo ndo nilipokuwa nakutaka bi mkubwa wewe. Mkosa kuumbwa usiojijua vibaya wewe mtoto wa kike. Kukaa na mume wa mtu, huoni kinyaa? Yaani wewe una kazi za kufanya? Ukienda jikoni mume wangu, ukikaa huku na mume wangu. Kucha kutwa bibi wewe kukaa na mume wa mtu, huoni shida?
Dada jishikilie. Kwanza umenitusi. Kwa unavyoniangalia mimi naendana na huyo mmeo cha pombe, muda wote anakunywa pombe tu, muda wote anawaza pombe tu. Kwa unavyoniangalia mimi naendana naye yule.
Nisikilize we dada, tikiti bovu lipo shambani kwako. Usije ukanichukulia mume wangu eti kisa tu na msalamu mlevi, mlevi huku unanichukulia tu kirahisi rahisi. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nitachokuja kukufanyia. Utaniona nuksi we dada. Tena utaniona nuksi kabisa. Mie michezo ya alafu mwenzio naiweza hivyo. Tena usijiloge sa. Ukaja tena ukakaa na mume wangu mnakaa mnapiga story kama bwana wako, iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa. Na nilikuwa sina shida na haya maji, bali nilikufuata wewe nikupe makavu yako. Tena nikikuona siku nyingine utanitambua. Unijui kama mimi naitwa Tatu Masokolindo au Tatu Ngudu.
Lakini watu wengine wa ajabu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Pita njoo huko.
Asante. Za saizi kaka. Samahani. Nilikuwa naomba kuuliza wenyewe, sijui nimewakuta au ndio wewe?
Eh, mwenyewe ndo mimi.
Samahani kaka yangu, naomba nisaidie. Na mdogo wangu ana matatizo, ana uvimbe tumboni. Kwa hiyo nimepita nyumba zote huko kuomba msaada, nimekosa, nimeamua nije hapa. Naomba nisaidie chochote ulichokuwepo nacho, Mungu atakusaidia.
Huyu hata kuniambia umepita kote huko, nyumba zote za msaada umezikosa. Nyumba hii peke yake tu ndio maana sehemu sahihi kwa msaada. Wangu.
Nataka nikuulize swali. Wakati unachoma ile pochi pale, hakuna kitu chochote ambacho ulikiona cha thamani huenda, sababu ni mali za watu.
Wewe tena umeanzisha tena masuala yale yale ya jana ya pochi. Eh?
Hamna mke wangu, unajua kwa sababu gani? Huenda umechoma vitu vya thamani. Afu
Vitu vya thamani, kitu gani cha thamani ambacho kitakuwa na thamani kushinda mimi mkeo? Eh? Yaani mambo alo hivi mwanamke amekupa nini wewe mpaka unamwona wa thamani sana kuliko mimi, mpaka hiyo pochi yake unaona ina thamani sana kuliko mimi?
mke wangu, hapana, wewe una thamani, lakini vile ni vitu vya watu, lazima ulipe.
Wewe nisikilize kwa umakini wewe mwanangu. Acha ujinga. Acha kunichukulia mimi sina akili. Sawa?
Mke wangu, ile ni mali ya watu, mtu kasahau zamani.
Mali ya watu vipi bwana mume wangu? Kwani unanichukuliaje mimi wewe?
Hakuna, unajua hizi mali ni za watu, na kama mali ya mtu amesahau, ni lazima hekima kumrudishia mali yake. Sasa sijui mule kuna nini, huenda kuna vitu vya thamani nikashindwa kulipa.
Hey. Wewe sikiliza nikwambie, vitu vya thamani, vitu vya thamani, vitu vya thamani. Yaani umenichosha, umenichosha, umenichosha kabisa. Hivi mwanaume huna hata haya. Hunioni hata huruma mimi mkeo. Eh? Kweli?
Kwa kosa langu
Are you serious? Sio kosa lako kuniuliza bwana, niuliza maswali gani?
maswali gani vipi wakati mali za watu?
Ah, ushaniharibia siku mimi.
Mkufu, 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 mkufu unazua kizaza. Mkufu, mkufu, mkufu unaleta matatizo. Mkufu, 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 mkufu.
Wewe vipi babu, mbona hivyo?
Ndio kakaangu, kwa sababu nimehangaika sana. Tupo wawili tu nyumbani, wazazi wamekufa na mdogo wangu ana tatizo hilo la muda mrefu.
Naona sasa imechukua kozi nzuri sana. Uko vizuri. Sikiliza, yaani kama madada matapeli au unajifunza utapeli, mimi nishakutana nao kibao, afu mwenyewe mtoto wa mjini. Yaani hizo swali unazoingia nazo na plani zako zimegonga mwamba. Sisi hapa tusaidie mtu yoyote yule.
Samahani kakaangu, naomba nisaidie, sina msaada mwingine zaidi yako. Kote huko nikozunguka nimekosa, nimeamua nije kwako. Samahani, naomba nisaidie kakaangu, mdogo wangu aweze kupona.
Utakuamini vipi?
Utaniamini kakaangu, chochote utakachokisema mimi nitafanya tu, ili mradi uniamini.
Hamna nyuka. Sawa, hapa nipo nimebaki peke yangu. Wazazi wangu wote hawapo, wameenda kazini. Ila ili nikwamini, italazimika nitoke hapa nije nyumbani kwenu nikashuhudie, ili niweze kuja kueleza wazazi wangu, na imani wataniamini na watakusaidia tu.
Sawa, nitashukuru.
Ah, nyamaza usilie, nisubiri sawa.
Wewe ujue rasi, wewe una akili sawa. Wewe unaona mwamba anapita, alafu na wewe unakuja kwenye kinjia hicho hicho. Wewe unapitaje hapo sasa? Alafu unajua nilikuwa nakuona rasi, nikawa najua una akili kwa sababu una mwili mkubwa, kumbe akili zako ziko nusu. Safi. Ila sema ndugu yangu, wewe unajua si majirani au vipi? Wewe wakati mwingine ukiamka unakuja pale bana, ndugu yangu Raji, umeamkaje? Mimi bana, mimi niko vizuri au vipi? Utakuja kupata shida, tutashindwa kusaidia. Majirani wanasalimiana ndugu yangu. Unajua my friend, unajua shida ni moja. Nyinyi mnaamini kwamba mtu akinywa sana pombe kila muda akili zake hazipo sawa. Umefail my friend. I have PhD of master of alcohol. Okay? So don't worry.
Hebu naomba nipishe niondoke.
Unajua nikawa najua bado mzito, kumbe ushakuwa mwepesi kama toilet paper. Yaani wewe ni toilet paper tu sasa hivi. Sasa nitadili na wewe.
Nana, Nana, njoo mdogo wangu. Kaka, huyu ndio mdogo wangu niliokuwa nimekuja kule nyumbani kuomba msaada.
Sitaki. Uniacha ndani mwenyewe naogopa.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Nilikuwa nimeenda kuhangaikia wewe mwenyewe. Si unajua tupo peke yetu.
Na kukabidhi mkufu huu, ni kama tunu kwako. Tafadhali usije ukasubutu kuuvua hata siku moja, na maelekezo yoyote utapokea kutoka kwangu.
Sawa, najua, lakini sio kosa langu, usilie.
Sitaki, ukitaka hivyo ninunulie pipi.
Magulu, na kukabidhi mkufu huu ni kama tunu kwako. Tafadhali usije ukasubutu kuuvua hata siku moja, na maelekezo yoyote utapokea kutoka kwangu.